Now, National Assembly Speaker Moses Wetang'ula has urged the Luhya community to unite behind President William Ruto's bid for a second term, warning that political disunity could consign the region to the margins of government despite its significant population. Wetang'ula said supporting President Ruto could secure the community a stronger stake in government and accelerate the development across Western Kenya. He observed that political pragmatism was already influencing leaders who previously opposed the president to realign with the Kenya Kwanza administration. Speaker Wetang'ula was speaking during a funeral service in Mukhwea in Bungoma County.
Rais ameamua barabara ya kutoka Lwakhakha, tumeenda na hao wabunge Waluke na timu hii yote, kasema hii barabara ilikuwa low volume. Sasa serikali imeamua matrela yote ikitoka Uganda, Rwanda, Burundi, Congo mpaka Sudan haipitii Malaba, inakujia Lwakhakha, na hiyo inapanua Lwakhakha kuwa an active international border, kuleta biashara. Hiyo barabara tunai upgrade ikuwe an A road, ebenga ya Gasconi ya Eldoret mpaka Malaba. Barabara ya Eldoret mnajua imeanza kule Rironi, Limuru, wanachapa leni tatu huku, leni tatu huku mpaka Malaba. Tukienda Nairobi in future, in 4 hours, 5 hours uko Nairobi. Sasa unachukua one full day. Hiyo kazi inaendelea. SGR ilikwamia wakati ya Uhuru kule Naivasha, sasa wameifungua inakuja mpaka Kisumu, ikwende Malaba, na hapa Bungoma haitapitia town, itaingilia Bungoma kupitia Mianga. Sasa ukitaka kwenda Nairobi SGR, ukienda Mianga unapanda gari 5 hours uko Nairobi.
Energy Cabinet Secretary Opiyo Wandayi has called on